Kwa majina naitwa Athmani Njama Jumaa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa mtaa huu wa Bunju B, lakini hapa nimesimama na nafasi pia ni mwenyekiti wa bodi trustee ya taasisi yetu hii ya Aqsa Islamic Center. Katika msikiti wetu huu tuna kadhia. Msikiti wetu umepitiwa na barabara hii ya Mabwepande Road. Jiwe la barabara limechukua sehemu kubwa sana ya msikiti wetu. Iwapo maendelezo haya yataendelezwa, basi tutakuwa hatuna nyumba ya kufanyia ibada katika eneo letu hili. Kwa hiyo nishukuru viongozi wa Masjidi Taqwa pamoja na wa Masjidi Aqsa pamoja na waumini wa Masjidi Aqsa Islamic Center kwa pamoja wote kupata hii fikra ya kwamba lazima tuwe na tajhiz, tuwe na maandalizi kwamba jambo litakapokuwa limefikia la serikali kupitisha barabara katika mwendelezo wake wa kimaendeleo, basi tuwe tuna sehemu mbadala baada ya hapo. Mashekhe wanatueleza ni makosa makubwa na upelekea kwenye laana mahali ambapo pana nyumba ya Allah, alafu kwa namna nyingine yoyote ikawa nyumba ile haipo na tukakosa fikra ya kurudisha nyumba ile, itakuwa tumejipelekea laana kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, ndio maana sisi viongozi tunawatoa wito huu kwa Waislamu wote popote walipo, waweze kuungana nasi katika kulifanya hili. Jambo la Waislamu ni jambo la watu wote, jambo la msikiti ni jambo la Waislamu wote, min mashariki al-ardhi wa magharibiha. Kwa hiyo tunaomba na tunatoa wito kwa Waislamu. Msikiti huu upo katika mtaa wa Bunju B, kata yetu ya Mabwepande, wilaya ya Kinondoni, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ukimaliza Bagamoyo Road, basi unaingia ndani kidogo kama unakwenda Mabwepande, basi ni kilomita kama moja tu hapa nafikiri au nusu, tayari tumefika katika kituo chetu hiki cha Masjid Aqsa. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu popote walipo kwa kile ambacho Allah amejalia, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, atoe mwenye nafasi kiasi cha nafasi yake. Kwa hiyo tunatoa wito.
Msikiti wetu unabomolewa kupisha barabara ya mwendokasi itakayotoka Bagamoyo Road Magufuli Terminal Stand kuja barabara ya Bagamoyo Road. Maendeleo hayo yatatuathiri msikiti wetu wa Masjid Aqsa. Hivyo basi uongozi wa Masjid Aqsa wameweza kuongea na majirani ambao wako nyuma wa msikiti, wameweza kupata eneo jingine kuweza kuuhamishia huo msikiti lenye thamani ya milioni 190. Tunawaomba watukufu wa Islamu kwa hali na mali kuweza kuchangia Aqsa Islamic Center na kunusuru msikiti wa Mwenyezi Mungu ili kuweza kupata msikiti mpya pale upanuzi wa barabara utakapokuwa umewadia. Namba za kuchangia ni akaunti namba 00 11 40 34 266 0001. Jina ni Masjid Al-Aqsa and Islamic Center na namba ya simu ni 0656 40 46 39. Jina litasoma Masjid Aqsa. Watukufu wa Islam, lile eneo letu tulikuwa tumelizungumzia ndio eneo hili husika. Hii nyumba mnaiona nyekundu na eneo lote la wazi, minazi, na hapa tuliposimama ndio eneo husika, na tumeshaongea na mmiliki wa eneo hili, makubaliano anahitaji milioni 70 kwa eneo lake lote hili. Kwa hiyo tukaona haja sasa kuwafikishia utukufu wa Islamu ili kwa kile walichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu waweze kutoa sadaka ili kufanikisha eneo hili, nyumba ya awali katika upanuzi wa barabara kwa mbili. Nyumba ya pili ni hii yenye dishi la DSTV ambayo tumeshaongea na mmiliki wa eneo husika, naye ana eneo la kutosha ambalo linagusa barabara mpakani na masjidi yetu Masjid Aqsa, ambaye naye halihitaji milioni 70. Na pia tuna nyumba ya tatu. Nyumba ya tatu ana eneo la wastani ambayo katika maongezi ni Muislamu mwenzetu naye ametoa sadaka umo umo, anahitaji milioni 50. Kwa hiyo takribani nyumba zote tatu zinagharimu milioni 190 kufikia msikiti wa Masjid Aqsa and Islamic Center. Kwa haya, endapo tutakuwa tumefanikisha, basi eneo letu litakuwa la kutosha na tutakuwa tumenusuru msikiti wetu wa Aqsa Islamic Center.